Abe bosi, nimeambiwa umeniita.
Ndiyo, nimekuita Fei. Mbona simama mbali? Sogea karibu yangu.
Bosi, nisogee karibu zaidi ya hapa? Kuna usalama kweli bosi wangu?
Usalama upo wa kutosha. Acha hofu bwana. Ukiambiwa na bosi wako sogea karibu, unasogea chap chap. Acha mambo ya hofu. Mimi nakuaminia, ndio maana nimekuita wewe. Kwani hapa ofisini mpo wasichana wangapi? Wengi sana. Lakini nimekuchagua wewe, ni kwamba una kitu cha tofauti, una vitu vya kipekee, ndio maana nikakuchagua wewe. Kuna jambo moja nataka tulizungumze hapa, ndio maana nakutaka usogee karibu ili mambo yaende vizuri.
Hamna shida bosi, lakini hapa nilipo mbona panatosha sana na mbona tunasikilizana vizuri. Nadhani unaweza ukaniambia tu jambo hilo. Mimi niko hapa bosi wangu kusikiliza.
Okay, kiukweli Fei, mimi nakupenda na natamani tuwe wapenzi kuanzia leo, na kwa kufanya hivyo nitakuongezea mshahara wako, sio mshahara tu, na cheo chako kitapanda pia, na mambo mengine mazuri mazuri yatafuata endapo utakubali ombi langu. Fei, nakupenda.
Yo, makubwa. Kwa hiyo bosi, hicho ndicho kilichokufanya uniite mimi hapa? Kweli haya ni makubwa na ni zaidi ya makubwa. Samahani bosi kwa hilo, kwa sababu halitawezekana. Mimi tayari nina mume, wala sio mchumba, tayari nina mume wa ndoa na siwezi kufanya kinyume na vile nilivyoahidi mbele ya madhabahu. Siwezi kumsaliti mume wangu kwa sababu ya tamaa za kuongezewa pesa, kupandishwa cheo. Siwezi kufanya hivyo. Tafadhali, naomba unielewe kwamba hilo halitawezekana kabisa.
Kwanza acha mimi nikupe pole, tena nikupe pole kubwa, kwa sababu utakuwa huna bahati. Huwezi kuendelea kusalia kwenye ofisi yangu kama ombi langu limeshindikana. I mean, kama hilo ndo litakuwa jibu lako, uhakikishe kabla ya kuondoka nyumbani upitie hapa uchukue barua yako, nitakuachisha kazi. Hakuna binti wa kupinga kile ambacho mimi nakisema, kwa sababu wewe unajifanya mjuaji mjanja mjanja kwamba umeolewa sijui madhabahu. Basi madhabahu yataenda kukupa kazi, sio kwangu tena. Nadhani jioni kabla ya kuondoka hapa uifuate barua yako. Kuanzia kesho sitaki kukuona hapa.
Yaani bosi, unataka kunifukuza kazi kisa nimekataa hilo ombi lako la kuwa mpenzi wako kweli?
Haswa yeyote anayeenda kinyume na yale ambayo mimi nayaelekeza, basi anakuwa hana bahati ya kuendelea kusalia kwenye ofisi yangu, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao hawana bahati ya kuendelea kusalia kwenye ofisi yangu.
Okay bosi, hamna shida. Mungu atanisaidia nitapata sehemu nyingine tu, lakini siwezi kumsaliti mume wangu eti kisa utaniongezea mshahara, sijui utanipandisha vyeo na nini na nini. Hiyo haiwezi kuingia kwenye akili yangu, hata ungezungumza kwa mwaka mzima. Nashukuru, baadaye nitaifuata barua yangu, labda watafute wengine ambao watakubali hilo ombi lako la ajabu. Mimi naiheshimu ndoa yangu na naheshimu kile ambacho niliahidi mbele ya madhabahu. Kwa sababu umesema nitaenda kwa kuajiriwa na madhabahu, basi ninaamini Mungu kama alivyonipa kazi hii atanipa kazi nyingine.
Kwanza jioni ni mbali sana. Baada ya dakika 20 njoo ofisini, chukua barua yako, ondoka.
Ingekuwa tayari hata sasa hivi ningefurahi zaidi,